Mheshimiwa Spika, hii kamati ni ya mazungumzo, ni ya kuleta uwiano na kuleta amani nchini Kenya. Mheshimiwa Spika, swala la amani ni swala muhimu sana, lakini katika maana ya amani hakuwezi kuwa na amani ama kuwa na amani si ukosefu wa vita. Kunaweza kuwa kuna amani, lakini kuna watu wana masononeko, wana manunguniko. Mheshimiwa Spika, wakati tulifanya uchaguzi, Mheshimiwa Spika, na tukapata rais, kulikuwa na kesi kidogo upande wa upinzani wa Azimio ulisema kwamba kuna masuala fulani fulani hawajakubaliana nayo katika uchaguzi, na tukaenda mpaka mahakama ya upeo. Mheshimiwa Spika, tuliheshimu matokeo kutoka kwa mahakama ya upeo, lakini hatukuridhika, na tukasema kwamba kuna mambo machache yanafaa kufanyika baada ya uchaguzi. Mheshimiwa Spika, ya kwanza ni kufungua sava kwa sababu katika uchaguzi ni lazima tuangalie kama tulienda vizuri, na kuangalia kama tulienda vizuri ni kuangalia sava. Katika taasisi ambazo zinatumia pesa, mwisho huwa tunafanya uhasibu ama audit. Kwa hivyo audit, Mheshimiwa Spika, ama uhasibu ni jambo la muhimu, na katika yale mazungumzo ni vyema ile ripoti itakayokuja iangalie basi ni vipi tutafungua ile sava. Ya pili, Mheshimiwa Spika, ni mambo ya mfumuko wa bei. Mheshimiwa Spika, baada tumechaguana na tukawa na serikali, tuliona ya kwamba hali ya maisha iko juu, lakini tuliona serikali iliyomo wanapandisha ushuru. Na
Senator Mandago, what's your point of order?
Nimesikia Senator Mwaruma akisema kama tutapata nafasi ya kufungua saba. Nafikiri mjadala ambayo iko hapa sio ya kufungua saba, kwa maana Mr. Speaker, wale waliokuwa na kifungu, wale wenye saba walikuwa watu wa Azimio, wale wenye walikuwa na kifungu ya saba ni watu wa Azimio. Waende watafute mahali walikuwa wameiacha, Mr. Speaker, waende wakafungue saba.
Senator Mwaruma, just confine yourself to the motion before us, please.
Asante Mheshimiwa Spika kwa huo mwelekeo, lakini katika yale masuala ambayo yako katika meza kutoka kwa upande wa Azimio, moja lilikuwa ni kufanya uhasibu ama audit ya sava. Kwa hivyo nikitaja sava ni kwa sababu swala moja ambalo liko katika majadiliano litakuwa ni kufungua sava. Mheshimiwa Spika, mambo ya maandamano ni haki yetu kama Wakenya katika ibara ya 37. Nimeona maandamano yakitokea hata kule Uasin Gishu kwa sababu watu wanataka pesa yao ya kwenda ambayo walilipa ya kwenda ng'ambo. Pia hiyo sava pia ni lazima ifunguliwe tujue nini ambacho kilikuwa kimetokea.